IVF ni moja ya matibabu bora ya ugumba. Wewe baba, nenda na mke wako kwenye kituo cha afya, nendeni mkahudumiwe, mtasikiliza wataalamu watakachowaelekeza kuhusu namna gani mtibiwe tatizo lenu la ugumba ambalo limedumu kwa muda mrefu. Msiachane kwa sababu ya kukosa mtoto. Msije kuachana wanandoa, msije kuachana kwa sababu ya kukosa mtoto, na msije kuachana kwa sababu huyu mama pengine anazaa watoto wa kike tu au wa kiume tu. Kama nilivyosema katika clips zilizopita ni kwamba the only parent who can determine the sex of the baby is the father. Kwa hiyo baba ndiye ambaye anadetermine mtoto gani azaliwe. Kwa hiyo baba kama mbegu zake ni za X, anazotoa ni X, obvious anaenda kuzaa watoto wa kike. Lakini kama anatoa Y, atazaa watoto wa kiume. Kwa hiyo mzazi ambaye anaamua ni mtoto gani azaliwe ni baba. Kwa hiyo hakuna haja ya kumshutumu huyo mama kwa sababu anakosa kuzaa watoto ambao wewe unafikiria yeye ndio sababu. Msiachane kwa sababu ya kukosa watoto. Hapana. Mungu atawapa kwa wakati wake. Na wala huyu mama msije mkawa mnamzonga na kumtusi na kumdharau na kumdhihaki kwa sababu kakosa mtoto. Hapana. Wewe baba, nenda na mke wako mkafanye uchunguzi wa tatizo lenu la ugumba. Wakati mwingine baba anaweza akachangia tatizo la ugumba kwa 30%. Kwa maana hiyo ni bora mkawa na uwezo wa kufuatilia matibabu wote wawili, mnakwenda mnawaona wataalamu wote wawili, baadaye mnapata majibu ambayo yanawawezesha kuja kupata mtoto ambaye ni mzuri. Na katika matibabu ya ugumba pamoja na mambo mengine, kuna procedure moja inaitwa intrauterine insemination, IUI. IUI ni intrauterine insemination. Mama anapewa dawa, mayai yanapevuka, mbegu zinachukuliwa, zinavunwa za mume wake, zinasogezwa karibu na yale mayai na anatungisha mimba. Lakini kwa 50% uwezekano wa kufeli ni mkubwa. Kwa hiyo hii procedure mara nyingi inaweza ikapelekea kushindwa kutungisha mimba kwa mara ya kwanza, ikashindwa kutungisha mimba kwa mara ya pili, ikashindwa kutungisha mimba kwa mara ya tatu. Ukiifanya mara tatu, basi obvious fikiri kufanya IVF. Na kwenye kutibu ugumba pia kumbukeni kabisa kwamba regular sexual intercourse ni moja ya tiba katika kutafuta mtoto. Akina baba, kama mko kwenye malengo ya kutafuta mtoto na mke wako, tafadhalini sana fanyeni tendo mara kwa mara kama litakavyokuwa limeshauriwa na wataalamu. Have a regular sexual intercourse ambayo ni 3 to 7 times a week, ambayo angalau iko recommended. Hii inaweza kuwa ni regular. Lakini sasa kama unaweza kukutana na mke wako mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, hii haiwezi kuwa ni adequate sexual intercourse au ni regular sexual intercourse. Hii itakuwa sasa ni irregular, ambayo hatuwezi kumhukumu huyu mama kwamba ni mgumba. Kama mbegu hapati kwa wakati, mama huyu hawezi kuitwa mgumba kwa sababu mume mwenyewe haonekani. Mume mwenyewe anakuja mara moja kwa mwaka. Huyu mama tunamuitaje kwamba ni mgumba? Ili tuweze kuita watu hawa kwamba wamekosa mtoto ni pale wanapokuwa na uwezo wa kukutana mara kwa mara, angalau mara 3 au mara 7 katika wiki. Hili litatupa picha ya kuweza kujua kwamba hawa watu kweli wamekosa mtoto, si kwa sababu ya irregular sexual intercourse, lakini kwa sababu ya mambo mengine tu. Na vijana wengine wanasema mimi nikifanya tendo la ndoa nafanya vizuri tu, sina shida nafanya vizuri, siwezi nikawa na tatizo la kuzalisha. Ukweli ni huu, unaweza kuwa na unafanya tendo la ndoa vizuri na unafanya sana unavyoweza kufanya, lakini ukawa huna mbegu za kuweza kuzalisha.
Mtu mwingine anaweza akawa anafanya kidogo tu, lakini ana mbegu za kuweza kuzalisha. Kwa hiyo kuweza kufanya tendo la ndoa hakumaanishi kwamba wewe ndio utakuwa na uwezo wa kuzalisha. Nenda ukachunguzwe. Ukikaa mwaka mzima huku mkifanya tendo la ndoa na mke wako vizuri mara kwa mara, lakini bado hashiki ujauzito, nenda ukachunguzwe. Nendeni mkachunguzwe. Na usimchukie mke wako kwa sababu hajapata mtoto. Usimchukie mke wako kwa sababu hajabarikiwa kupata mtoto. Usimkimbize nyumbani mwako kwa sababu hajabarikiwa kupata mtoto. Usije hata ukamsemelea nyumbani kwenu kwa sababu hajapata mtoto. Pengine tatizo ni wewe, sio yeye. Nendeni mkachunguzwe wote, mpate jawabu la pamoja wote, ili kusudi muweze kulishughulikia tatizo hili la ugumba kwa pamoja, kwa sababu wakati mwingine lawama inatupwa kwa mama, kumbe lawama iko kwa baba. Na wa baba pia, pelekeni mbegu kwa wake zenu mara kwa mara, ili kusudi waweze kuwa na uhakika wa kushika mimba, na sio kwamba mtu unamtembelea mara moja kwa miaka alafu unatarajia atashika mimba kwa namna gani. Kwa hiyo hilo liwe ni swala la kujifunza, lakini msiwachukie wake zenu kwa sababu ya kutoshika mimba. Mungu atampa mtoto kwa wakati wake. Usimchukie mke wako kwa sababu hajashika mimba. Mimba atapata tu kwa wakati wake, kwa sababu Mungu atampatia na Mungu hajamwacha katika hili.